Allah hivi ndivyo alivyosifu waumini kuwa wao husema Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ombea maghfira ndugu zao. وقد رتب الله جل وعلا أجورا عظيمة وأفضالا عميمة وخيرات كبيرة لمن يبذل لإخوانه المؤمنين الدعاء والاستغفار. الله سبحانه وتعالى ameweka ajiri kubwa sana na fadhail nyingi sana kwa yule ambaye atawaombea ndugu zake waumini na kuombea istighfar. ولنتأمل في هذا ما رواه الطبراني بإسناد حسن. Tuzingatie hii hadithi anapokea Imam الطبراني kwa isnad hasan من حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، sikiliza hii fadhila kubwa sana ambao wengi katika watu waikosa. Man istaghfara lilmu'minina walmu'minat, yoyote anayewaombea istighfar waumini wa kiume na wa kike umuman, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, mfano akasema hivi, kataba Allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin hasana, kwa kila mu'min kuanzia Adam alayhi salam mpaka leo wanaoishi waumini, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mmoja kwa idadi ya wale waumini amwandikia jema. Si muelewa? Si wale unaoona mbele yako peke yao, kuanzia Allah subhanahu wa ta'ala amuumbe Adam katika kizazi chake waumini, katika watu na majini ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala wote walioko hai na ambao washafariki, kila mmoja waandikiwa jema moja. Ni mema mangapi wewe wayapata kwa kuwaombea waumini maghfira? Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, waandikiwa kwa kila mu'min wa kiume na wa kike hasana, na hii ni ajira kubwa sana. Kam hiya al-ujur allati yajniha al-muslim idha qala fi du'aihi Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat. Wewe waona mu'min akusanya ajira kiasi gani akisema Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat, ana Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat. Ndio ukaona Nuh alayhi salatu wassalam katika dua yake, rabbi ighfir li waliwalidayya waliman dakhala baiti mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Na kule tumeona aya Mtume salama amrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambiwa nini? Wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Hii hadithi nitawaambia ni kitu kutoka niisome hii hadithi, niijue hii hadithi, sikumbuki kuacha katika swala yoyote kusema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat. Kwani kuna uzito gani? Kila swala katika dua zako unazoomba useme Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, utakusanya ajiri ngapi wewe katika kila swala? Swala tano. Kwa nini uache ajiri kubwa kama hii? Kwa sababu ya maneno machache tu, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, ama Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat. Ajri ngapi utaipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo katika swala yako usikose, fanya bidii katika dua zako unazoziomba, moja iweke ya kuombea waumini, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, usiwache kabisa, sababu ajiri yake ni kubwa kwa maneno machache sana ya kuchukulia wewe muda gani kusema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, maneno machache sana, lakini ajiri yake ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwache.